Mnakumbuka rais akiomba kiti alisema kwamba yeye nia yake ni kuinua wananchi kutoka chini kwenda wapi? Akasema nia yake ni kuinua kina mama watoe chini kuwapeleka wapi? Akasema nia yake ni kuinua vijana wa bodaboda kutoka chini kwenda wapi? Akasema nia yake ni kuleta watu wote wa Kenya pamoja. Halo? Akasema nia yake ni kuunganisha nchi ya Kenya pamoja. Na ndiyo maana hivi tunavyoongea, rais akaenda akaongea na yule ambaye walishindana. Mnajua mpinzani wake mkubwa katika uchaguzi uliopita alikuwa ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kweli si kweli? Lakini rais akasema kwa minajili ya kuunganisha nchi ya Kenya, wale wa Kenya walipigia Raila Odinga na wale walimpigia kura wote ni wa Kenya. Rais akaongea na Mheshimiwa Raila Odinga, na hivi leo tunavyoongea, Rais William Ruto na Raila Odinga wanafanya kazi pamoja kwa minajili ya kuleta Wakenya pamoja. Je, nataka niwaulize watu wa Endebess, nyinyi mnaunga mkono Rais William Ruto na Raila Odinga kuendelea kufanya kazi pamoja? Wale wanasema Rais William Ruto na Raila Odinga waendelee kufanya kazi pamoja. Na hiyo ni kwa sababu hatutaki ukabila katika nchi ya Kenya. Tunataka Wakenya wote wajivunie kuwa Wakenya. Ndio pale mbeleni mnakumbuka rais alikuwa na naibu wake ambaye alikuwa ni jamaa wa ukabila, ambaye kazi yake ilikuwa ni kuwatenganisha Wakenya, ambaye kazi yake ilikuwa ni kupanda chuki katika makabila ya Kenya. Tukaangalia tukiwa pale bungeni, tukaona Kenya ikiendelea kuwa na huyo naibu wa rais, mnamkumbuka huyo jamaa? Hii nchi itachomeka moto. Ndio mimi mwenyewe niseme nisiseme, mimi mwenyewe nikajitolea nikasema kwamba kwa sababu Kenya haiwezi, kwa minajili ya katiba yetu na kwa minajili ya kidunia yote vile tunavyojua, haiwezi kuendelea na naibu wa rais mwenye akifika hapa Kitale anaambia watu wa Kitale, nyinyi hamkupigia hii serikali kura, hamuna shares, kwa hivyo hamwezi kupata maendeleo. Akifika ng'ambo ingine anawaambia nyinyi ni wachache Wasabaot, nyinyi ni watu wachache, hamuwezi kupata, hamuna haki katika nchi ya Kenya. Tukasema huyu jamaa lazima tumuondoe, ndio Wakenya wote wajihisi kwamba Kenya ni nchi yao. Tulimuondoa hatukumuondoa? Tulimuondoa hatukumuondoa? Na ndio maana wakati tumemuondoa, hata nyinyi ni shahidi kwamba maendeleo yameanza kuingia mashinani. Yameanza kuingia ama hajaanza kuingia? Stima imeanza kuunganishwa, haijaanza kuunganishwa? Nyinyi mnataka stima iendelee ama mnataka stima isimame? Masoko imeanza kujengwa, haijaanza kujengwa? Inajengwa ama haijaanza kujengwa? Barabara huko mbeleni zingine nyingi zilikuwa zimeanzishwa na zikakwama. Sasa Mheshimiwa William Ruto baada ya kuondoa huyu kisirani, hizo barabara makontrakta wamerudi hawajarudi? Mnataka tuendelee namna hiyo ama mnataka turudi na nyuma? Wale wanasema Mheshimiwa William Ruto aendelee, aendelee, aendelee. Rais ametutuma ndio tuweze kuwezesha kina mama wa hapa Endebess. Na rais ametutuma kwa maneno na vile vile ametutuma kwa vitendo. Nyinyi mnataka rais afanye hii kazi ama mtaki rais akifanya hii kazi? Kabla tufanye hii kazi, rais amenieleza niwaambie mambo matatu. Mnataka kusikia ujumbe wa rais? Rais ametueleza kwamba nyinyi mnajua wakati rais alichukua kiti mwaka wa 2022 tarehe 9 mwezi wa Agosti, katika nchi ya Kenya tayari kulikuwa na maandamano kwa sababu kulikuwa na upungufu wa chakula. Ndio rais akaangalia akaona sababu ya kuwa na upungufu wa chakula katika nchi yetu ilikuwa bei ya mbolea ilikuwa juu, kwa hivyo wakulima wangeweza kujimudu kulima vizuri katika mashamba yao. Rais akapunguza bei ya mbolea kutoka shilingi 7,500. Hii leo hapa Endebess najua mnanunua mbolea kutoka kwa serikali na shilingi 2,500. Kweli si kweli? Na kwa sababu ya hiyo, hii leo tumeweza kuzalisha chakula ya kutosha. Hatutoi chakula kutoka nchi zingine na hatupewi msaada wa chakula. Tueleza tuwakumbushe, niwakumbushe nisiwakumbushe, kwamba pale mbeleni nchi yetu ilikuwa na shida, shida ya kujilisha, na nchi haiwezi kuwa na uhuru tuseme na tujivunie uhuru wetu kama chakula ambao tunayokula ni chakula ya kukopakopa kutoka kwa majirani. Ndio tukasema kwamba sehemu ambazo zinakuza chakula kama hapa kwenu Trans Nzoia, wakulima wapewe mbolea ambayo ni ya bei nafuu, Ndio waweze kuzalisha chakula cha kutosha, Wakenya wote waweze kujivunia uhuru, kwa sababu hauwezi kuwa uhuru kama chakula unakopa kopa kwa majirani. Alifanya vizuri ama alifanya vibaya? Vile vile rais ametueleza tuwakumbushe pale mbeleni, kama hajakuwa rais wa Kenya, wale wakulima wa kahawa, mnakumbuka kwamba ukulima wa kahawa katika nchi yetu ya Kenya ulikuwa umeharibika. Kilo moja ya kahawa ilikuwa ni shilingi 40, ikienda sana shilingi 50. Leo katika nchi ya Kenya bei ya kahawa imepanda juu, mahali kwingine ni shilingi 80, kwingine ni shilingi 100, kwingine ni shilingi 120, kwingine ni 150, na wakulima wanalipwa kila mwezi. Mbeleni ilikuwa ni mwaka mzima, wengine pesa inaporwa na matapeli, lakini sasa bei imepanda na wakulima wanalipwa, wakulima wa kahawa, vile vile wakulima wa majani. Hiyo rais amefanya vizuri, amefanya vibaya? Rais amefanya vizuri, amefanya vibaya? Vile vile niwaeleze nisiwaeleze? Nataka niwaeleze, rais wa Kenya ametutuma hapa akatueleza kwamba wakati akichukua hatamu ya uongozi kulikuwa na shida vile vile za uchumi wetu. Kulikuwa na shida za uchumi wetu. Mnajua bei ya maisha ilikuwa imeenda juu sana, bei ya unga ilikuwa imeenda juu sana, haijateremuka ikafika mahali anataka ifike, lakini nyinyi wenyewe ni mashuhuda kwamba tulikuwa tunanunua unga shilingi 250 kwa kilo 2. Rais ameng'ang'ana sasa ni 100 na kitu. Kweli si kweli? Hiyo amefanya vizuri ama amefanya vibaya? Amefanya vizuri ama amefanya vibaya? Upande wa uchumi, mnakumbuka kwamba dola ya Kenya kwa shilingi ya Kenya kwa dola ya Marekani ilikuwa inabadilisha, dola moja ya Marekani ilikuwa inabadilisha na karibu shilingi 170, shilingi 160. Ndiyo ilikuwa imepeleka gharama ya maisha juu, kwa sababu mnajua tunatoa vitu ya maana kama vile mafuta ya petroli, mafuta ya diesel, tunatoa nchi zingine za ng'ambo na tunanunua kwa dola, na hiyo ndio inatumika kusaidia katika uzalishaji. Na bei ya mafuta ikiwa juu na dola ikiwa juu, hiyo inamaanisha maisha ya mwananchi wa kawaida itakuwa juu, kwa sababu hiyo mafuta ndio inatumika kwa bodaboda, hiyo mafuta ndio inatumika katika industry. Si mnanielewa jameni, watu wetu? Rais ameng'ang'ana, akichukua hatamu za uongozi wa nchi ya Kenya, dola ya Marekani ilikuwa 169, 170 shillings. Hii leo rais ameng'ang'ana kwa muda wa mwaka na nusu hivi, bei ya dola imekuwa stable, shilingi 128, shilingi 130. Na ndio mnaona manufaa yameanza kuingia kwa mwananchi wa kawaida. Rais amefanya vizuri, amefanya vibaya? Rais amefanya vizuri, amefanya vibaya? Kwa sababu kuna propaganda nyingi sana za wale watu hawataki Wakenya wajue ukweli. Tuseme ukweli ama tusiseme ukweli? Wakati Rais William Ruto akichukua hatamu za uongozi katika nchi ya Kenya, katika bara la Afrika mzima, nchi ya Kenya ilikuwa namba 8 kwa ukubwa wa uchumi. Our country, Kenya, was number 8 in terms of the size of our GDP. Rais ameng'ang'ana kwa muda wa miaka 2 na nusu. Hii leo tunavyoongea, tumetoka namba 8, sasa katika bara la Afrika, uchumi ule mkubwa, tuko namba 6 katika bara la Afrika. Tumepita Angola, tumepita nchi ya Angola na vile vile tumepita nchi ya Ethiopia. Na hiyo yote ni kazi Mheshimiwa William Ruto amefanya chini ya miaka 2 na nusu. Aendelee ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Upande wa masomo, niseme nisiseme? Nyinyi mnajua wakati William Ruto akichukua hatamu za uongozi, watoto wetu tulikuwa tumeanza mfumo wa CBC. Lakini mfumo wa CBC ulikuwa unaenda lukumba lukumba. Hatukuwa tunajua mtoto akiingia junior secondary school ataenda katika shule ya sekondari ama atasomea wapi. Rais akachukua hatamu za uongozi, akaweka kamati ya wataalamu, ndio tukasema kwamba mtoto anayeenda junior secondary school ni mtoto mchanga sana, na wazazi wamefinywa kwa sababu uchumi ulikuwa hauzalishi vizuri na hauwezi kumpeleka katika shule ya sekondari. Ndio tukasema waendelee katika ile primary school ambao walikuwa wanasomea, kwa sababu rais anajali kina mama, anajali wazazi wa Kenya. Akasema haiwezekani tuwaongezee gharama, wasomee pale primary school ambapo walikuwa mbeleni. Rais alifanya vizuri, alifanya vibaya? Juzi mnajua kwamba Wazazi wa Kenya wamelia sana, wakasema university gharama ya fees imeenda juu zaidi. Rais, kwa sababu ni rais wa kusikiza wananchi wa kawaida, tuwatangazie tukiwa Endebess, amepunguza gharama ya fees ya university, na vile vile tumeongeza ile pesa ambayo inapewa Higher Education Loans Board kutoka bilioni 18 kufika sasa takriban bilioni 30, ndio watoto wa Kenya waweze kupewa pesa wajisaidie, waweze kusoma, ndio kesho na kesho kutwa waweze kusaidia familia zao, wao wenyewe wakuwe na familia zao na wasaidie nchi ya Kenya. Rais amefanya vizuri, amefanya vibaya? Upande wa afya, tuseme tusiseme? Tuseme tusiseme? Wakati rais alikuwa anatembea akiomba kura, aliwaeleza kwamba ule mfumo ulikuwa mbeleni wa NHIF ulikuwa ni mfumo wa wale ambao walikuwa katika ajira, wale ambao wameandikwa na wanapokea mshahara kila mwisho wa mwezi. Lakini Wakenya wengi hawana ajira, lakini wao vile vile wana haki ya kupata bima ya afya kama vile wadosi katika nchi ya Kenya wanapata. Wabunge, marais, hao watu wote, mbunge wa serikali, mbunge wa upinzani, akichaguliwa akifika bungeni anapewa bima ya afya ya serikali, anapata takriban shilingi milioni 20 ya kumsaidia yeye na familia yake. Rais akasema wakati wa wadosi kuwa ndio wanapata bima ya afya peke yao umekwisha. Ndio akisaidiwa na huyu mbunge wenu anaitwa Pukose, tukaleta mambo mapya katika Jamhuri ya Kenya ambayo ndio inaitwa Social Health Authority, ile ambayo mnaita SHA. Rais ametuambia tuwaulize watu wa Endebess, kwa sababu huu mpango wa SHA uliletwa katika nchi ya Kenya kupitia kwa rais, lakini yule ambaye aliufanya ukakuwa unafanyika, zile sheria zote zilipita kwa bunge, ni huyu mbunge wenu Bwana Robert Pukose. Hebu pigieni Robert Pukose makofi. Akatuuliza tuwaulize watu wa Endebess, kwa heshima ya huyu Robert Pukose, nyinyi wote mjiandikishe katika bima ya SHA. Mtajiandikisha ama mtajiandikisha? Kwa sababu kuna siasa na kuna ukweli. Wale ambao wanapiga siasa wanakuja hapa wanawaambia SHA haifanyi kazi, lakini mimi najua tukiuliza ushuhuda hapa, labda kuna mtu hapa ameenda hospitali amekuwa mgonjwa yeye mwenyewe ama mtu yake amekuwa mgonjwa, na unajua SHA imekulipia. Kweli si kweli? Kwa hivyo tuondoe siasa katika maneno ya afya, kwa sababu ukiwa mgonjwa hauangaliwi wewe ni umetoka kabila gani ama umetoka kabila gani. Ukiwa mgonjwa wewe huangaliwi chama ya siasa ama namna gani. Ukiwa mgonjwa wewe ni Mkenya na kila Mkenya ana haki ya kupata bima ya afya katika hospitali, ndio aweze kuwa anashughulikiwa na serikali yake.